Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinazindua rasmi maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu itakayoadhimishwa mnamo tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2024. Kila mwaka jumuiya ya kimataifa inaungana tarehe 10 mwezi Disemba kuadhimisha siku hii muhimu, ikiwa ni kumbukizi ya kupitishwa kwa azimio la kimataifa la haki za binadamu UDHR na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Azimio hili lililoorodheshwa katika vifungu 30 za haki za msingi ambazo kila mtu anastahili kuwa nazo bila kubaguana kwa rangi, taifa, jinsia, dini, siasa, fikra, asili ya taifa la mtu, mali au kwa kizazi au kwa hali nyingine yoyote.
Kwa kawaida maadhimisho haya ya kila mwaka ya Siku ya Haki za Binadamu huongozwa na kauli mbiu maalum. Lengo la kauli mbiu huwa ni kulenga kuchagiza changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa haki za binadamu na kutoa wito kwa mataifa na wadau kuchukua hatua muhimu za kuboresha changamoto hizo. Kwa mwaka 2024, kauli mbiu ya maadhimisho ni kama ifuatavyo: ni usawa, kupunguza ukosefu wa usawa na kukuza haki za binadamu. Hii ni tafsiri kutoka lugha ya Kiingereza inayosema equality, reducing inequalities and advancing human rights. Maadhimisho ya mwaka huu 2024 pamoja na kauli mbiu yake yameambatana na kikao cha ngazi ya juu cha viongozi wa jumuiya ya kimataifa kilichofanyika Septemba mwaka huu 2024, makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Kikao hicho kilifanyika ili kupitisha makubaliano ya pamoja ya jinsi ya kuhakikisha hali ya siasa ya haki za binadamu, hali ya sasa duniani inakuwa bora na wakati huo huo kulinda mustakabali wa pamoja kwa mataifa yote. Kwa nchi ya Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu kwa mwaka 2024 yanashuhudia kuongezeka kwa matukio ya kikatili yanayokiuka haki za binadamu nchini, ikiwemo vitendo vya kutishiwa, vitendo vya utekaji na mauaji ya watu wasio na hatia, ikiwa ni pamoja na wenza na watoto. Pia hivi karibuni Tanzania imeshuhudia utekelezaji wa sheria kandamizi zinazominya uhuru wa habari na vyombo vya habari, hususan maudhui ya mtandaoni.
Ambao ndio lengo hasa la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuwawezesha wananchi kufahamu sheria, haki zao na kuweza kuzidai. Kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuwafikia wananchi wengi sana kupitia programu zetu ambazo tunazitoa kupitia vyombo vya habari vya mitandaoni, lakini pia na mainstream, vyombo vya habari, magazeti, redio, television, lakini pia kupitia wadau muhimu sana tunaofanya nao kazi, wasaidizi wa kisheria, lakini pamoja na waangalizi wa sheria ambao tunawaita marafiki wa haki walioko nchi nzima. Tumewafikia wananchi wengi sana na kwa kiasi kikubwa uelewa wa sheria pamoja na haki umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba pamoja na mambo mengine, mfumo tuliouweka wa kuwasilisha matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu ambao unaitwa Haki Kiganjani umekuwa na ufanisi mkubwa sana kupokea matukio mengi sana ambayo yanatokea katika jamii zetu ya uvunjifu wa haki za binadamu.